254.
Kenya, it's about to get kiss. Mwah. Greatness album toka kwa Femi One huenda ikawa inspire wasanii wengine wa kike hapa Afrika Mashariki kuachia album. Album hii yenye tracks 14 huku ikiwajumuisha wasanii toka Kenya, Tanzania na sehemu zingine ilitoka official mwezi Juni, lakini story positive toka kwa Femi One ni kuwa album hii imefikisha jumla ya wasikilizaji milioni 3 upande wa Boomplay pekee. Femi One ameshare furaha yake kwenye ukurasa wake wa Instagram ambapo aliweka screenshot hii na kuandika hivi: asanteni sana kila mmoja wenu aliyetenga muda wa kuisikiliza albamu yangu, mashabiki zangu na wapenda wote.
254.
Kenya, it's about to get kiss. Mwah. Eric Omondi ameweka historia nchini Tanzania kwenye uwanja wa Taifa kupitia tour yake Eric Omondi Stadium Tour ambayo imeanza rasmi Julai 17 siku ya Jumamosi last week. Kitu positive kwenye show hii ya Eric Omondi ni the way ambavyo aliweza kujaza umati mkubwa wa watu na kuifanya show hii kuweza kufana sana. Na kuwekea hapa video one mwitikio wa show hii ambayo itahusu pia Dodoma, Mwanza na Arusha.
254.
Kenya, it's about to get kiss. Mwah. Ni muda sasa umepita tangu Mejja tuahidi ya kuwa wimbo wake wa tabia za Wakenya ataurudisha kwenye akaunti yake ya YouTube baada ya kufutwa kwa madai ya kuwa aliuiba kwa msanii chipukizi. Kuna hili jingine limemkuta Krispa kupitia single yake Ndovu Kuu alomshirikisha rapper Khaligraph Jones baada ya kufutwa YouTube kwa madai ya kuwa amekopi vionjo vya single upcoming artist kutokea pale pale nchini Kenya aitwaye Desta, ambaye yeye amesema kuwa ameamua kufuta wimbo huo kutokana na Krispa kukopi beat ya ngoma yake 2V8 na kuwa kilichompush zaidi hadi kuifuta ngoma hiyo ya Ndovu Kuu ni kuwa ina promote violence vyuoni nchini Kenya kwa kuwashawishi wazazi wasilipe ada za watoto wao. Single ya Ndovu Kuu toka kwa Krispa imefutwa ikiwa na watazamaji milioni 3,500,000 na ilikuwa ni moja kati ya kazi ambayo ilikuwa na mapokezi makubwa sana kutokana na ukali wa ngoma hii, lakini pia chemistry kati ya Krispa na Khaligraph Jones. And Krispa amefunguka kuwa kazi ambayo amedaiwa kuiga ama kuisample haifanani kabisa na ngoma yake, na hivyo atamfungulia mashtaka msanii huyo ambaye amesababisha ngoma yake kufutwa kwenye akaunti yake ya YouTube. Msikilize hapa.
Na kuna kijana fulani hapa sijui ati ameclaim ngoma ako na 30 subscribers. Tumesikiza hiyo ngoma with my team. There is no sonic or visual relation to his song and mine. Sawa, mi ni music producer bro. Niko na masters za ngoma, niko na vocals za hizo ngoma, ni mimi nilimix, nikamaster, nikamake hiyo beat. Sawa? Mkitaka stems ziko zote. How do you claim hiyo ngoma inafanana na yangu? Bro, hata uko chini una talent, una force. Una force, hiyo ni legit na kila mtu anaona. Unaona? So nyi watu hii watu kumisuse vitu, wana misuse tools za YouTube ati ku bring wasanii down. Mjue wasanii wanafanya biashara manze. We are out here in businesses, we are spending our hard earned money to put up our brands, au sio? Alafu mnakuja kutubeba ufala ni kama there's nothing we are doing, child's play. Unaona? Hii ndio hatutaki na usione mtu ako humble anafurahia uone like we are not learned. Bro, we smart. Hatutaki ujinga.